Unaambiwa vya urithi sio vya kulilia. Kutana na mzee huyo hapa. Ni mzee mwenye utajiri wa kutosha, lakini bahati mbaya ni kwamba umri ulishamtupa mkono, kifo kikimsubiri. Lakini mzee alikuwa mgumu balaa. Jumla ya watoto wake walikuwa wanne, wawili ni mapacha tena wakubwa, wa kike na wa kiume. Anayefuatia anaitwa Drew na mwisho akiitwa Kami. Hawa watoto hawajawahi kupendana hata kidogo. Twins hawampendi Drew kwa sababu wana mashaka mzee wao anaweza kumpa sehemu kubwa ya kampuni kutokana na mzee kumpenda sana Drew kuzidi hao mapacha, kwa sababu hao ndio wakubwa. Inawezekanaje baba atutoe sisi kwenye kampuni wakati tumeanza kuzipambania kabla Drew hajajielewa, yani akiwa mdogo? Basi mgogoro wao ulikuwa hivyo na kumfanya Drew aache kujihusisha na kampuni za baba yake. Basi siku hiyo mzee Charles akawaita watoto wake wote, unaambiwa. Watoto wakajua ndo muda wa urithi huu. Twins wakajipa imani kuwa sisi ndio tutamilikishwa kampuni zote za mzee. Sasa kikao cha familia, Drew akaja na mke wake, Twins wakawa mind. Muda wa kuongea na mzee ukafika. Sasa mzee akaanza kuwapa maelezo ya urithi, lakini alikuwa ni maelezo ya ajabu ase. Mzee anasema, nimewaita watoto wangu kwa sababu naenda kufa. Basi watoto wote wakajifanyia, oh baba useme hivyo bwana. Lakini mzee alikuwa ameshajua watoto wake, akaendelea kusema, kuna mtu leo usiku anakuja kuniua. Sasa watoto wanashangaa kama kuna mtu anakuja kumuua mzee wakati mzee ni tajiri. Kwa nini usa mzee wangu umeondoa walinzi wako na umetuita sisi hapa? Mzee akasema, siamini watu zaidi ya watoto wangu wa damu. Mnatakiwa mnilinde nisife usiku wa leo. Endapo nikifa basi sehemu yote ya mali zangu zote bila kubaki hata chembe, mali zote zitaenda kwa maskini. Baba unasema nini? Unaleta michezo hiyo eh? Alikuwa Twins yule wa kiume, unaambiwa tayari alishammaini mzee wake. Yani unaambiwa mzee akifa mali upati, unatakiwa uhakikishe mzee asife. Noma sana. Achana na hiyo, chukua hii hapa. Mzee akamalizia kwa kusema, yule atakayefanikiwa kunilinda vyema mpaka asubuhi kukuche ndiye atakayepata shia nyingi za mali. Oya we, watu wakaanza kutolea na macho, unaambiwa. Sasa tatizo ni kwamba muuaji hajulikani. Usiku wa saa 6 ukatia nanga, muda unaokisiwa kuwa hatimaye ukafika, muuaji ndipo ataingia. Sasa ikabidi wajitenge kimagrupu, Twins wakaka kivyao, Drew na mkewe kivyake, ila Kami yeye akabaki kivyake pia. Sasa Kami wakati anachukua video za self akashtukia kuna mtu ajabu alikuwa akimtazama nyuma yake, akahisi pengine itakuwa ni moja ya ndugu zake, lakini wakati akiendelea kujirekodi anakuja gundua yule mtu si mtu wa kawaida na anamchungulia kisha anapotea, jambo lililokuwa likimtilia shaka sana. Lakini Kami akaja kupotezea, ni kama akapuuzia fulani hivi, jambo ambalo lilikuwa ni makosa sana wanawale. Kami akazivulia nguo maji wakati alipokuwa akitaka kuoga kwenye ile swimming. Mara ghafla likatokea lidubwasha la ajabu na kisha kuanza kumnyonga Kami mpaka kuhakikisha limemuua. Sekunde 2 zilikuwa nyingi sana kwa Kami kuiaga dunia. Upande wa pili, Drew na mkeo wanafuata wakina Twins na kuambia hawamuoni Kami, hivyo wakaungana ili kumtafuta Kami yupo wapi. Ilikuwa huzuni baada ya kumkuta Kami tayari alishakwenda na maji, wakawa wamesalia wanne tu na mzee mmoja. Walipoenda kumpa taarifa mzee wao kuhusu kifo cha Kami, mzee akawaambia, ina maana mlikuwa mnajua mimi natania? Huyo muuaji ananitaka mimi. Hapo ndipo watoto wa mzee Charles wakaanza kuchanganyikiwa, mambo yameshaanza kuwa meusi. Hana mkeo wa Drew mwanzo aliambiwa aondoke kabla milango haijafungwa, lakini aligoma, akadai anabaki na mumewe, na mzee akampongeza kuwa anajielewa kwa sababu yeye kuolewa kwenye familia hii ni sehemu ya familia sasa, hivyo ni uamuzi mzuri, na mzee akamwahidi kumpa pia sehemu ya mali endapo tu akiamka asubuhi salama. Lakini sasa Hana akachanganyikiwa, anatafuta upenyo wa kuchomoka kutoka kwenye nyumba, maana muuaji kumbe sio binadamu bwana, ni jini. Na milango imefungwa, hakuna mawasiliano, uende wapi umweleze nani, ya humu ndani yanabaki humu ndani. Basi ikabidi waumize kichwa, unaambiwa wajue namna gani ya kumlinda mzee. Sasa kumbuka, makundi haya yaliyobakia kwanza hayapendani, pili yana ushindani, na Twins mashaka yao ni kuzidiwa kete ya mali zote endapo zikienda kwa Drew badala ya wao. Hivyo wakaanza kuatilia mashaka wakihisi pengine.